Hapa jijini Dar es Salaam tunaelezwa kwamba jiji hilo lina zaidi ya watu 4,000 walioathirika na ugonjwa wa ngiri maji maarufu kama mabusha, lakini kati yao ni watu 1,000 ndio wamefanyiwa upasuaji kuondolewa tatizo hilo kutokana na watu wengi wenye tatizo hilo kuamini imani za kishirikina, hivyo kushindwa kuhudhuria matibabu. Taarifa ya Lois Joseph inafafanua zaidi.
Akizindua kampeni ya kumezesha dawa kinga kwa mikoa 11 nchini, naibu waziri wa Wizara ya Afya Dr. Faustin Ndugulile amesema kuwa dawa hizo zitapunguza ulemavu unaotokana na magonjwa hayo, ambapo watakaopata dawa kinga wataepuka kupatwa na upofu, kukinga upungufu wa damu mwilini na kuongeza ufanisi wa watu katika jamii. Dr. Faustin amesema kwa mkoa wa Dar es Salaam jumla ya watu milioni 5 watanufaika na dawa kinga, huku dawa hizo zikitolewa kwa vituo vya afya, ambapo watu kuanzia miaka 5 na kuendelea watatakiwa kutembelea vituo hivyo kwa ajili ya kupata vidonge vya kinga vya kuzuia kuenea kwa magonjwa hayo.
Na sisi kama wizara tumeshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba hizi dawa tunazifikisha katika ngazi zote. Rai yangu ni kuwaomba wakazi wa jiji la Dar es Salaam na wageni wote walioko katika jiji la Dar es Salaam na katika hiyo mikoa mingine ambayo tutafanya hili zoezi, wenye umri wa kuanzia miaka 5 na kuendelea wajitokeze na kupata dawa.
Kwa mtu mwenye tende inategemea yupo katika hatua gani. Dawa hizi zinasaidia zaidi mgonjwa katika kupunguza zile adha, lakini sio kurudisha nyuma ukubwa wa mguu. Na ndio maana tunasisitiza sana swala la kinga.